Na akili mbovu kwamba aende akakompete na Yanga matatizo.
Baada ya Yanga kufanya vizuri kabisa kwenye mchezo wao wa hatua ya awali dhidi ya Vital'O ya Burundi, na walipata ushindi mnono kabisa wa magoli 4, lakini pia Simba Sports Club ilipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United katika mchezo wa ligi kuu.
Sisi tuliogopa sana yule msemaji wao akasema anataka kujiuzuru kazi. Sasa nikasema huyu jamaa huyu kazi au atafuta Kwa hiyo pale radha hilo kwanza. Lakini ambaye anasema hivi mechi haijaisha.
Tambo za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana.
Jumamosi ana mpango kutoka goli 5.
Sasa leo bwana, nimetembelea, nilikuwa na mishemishe zangu na tumetembelea moja ya kijiwe fulani hivi kipo
Kwa hiyo pale nafikiri barua zake za kuacha kazi zimeshaandaliwa tayari zote.
Alafu unajua yule jamaa anajua kuwa Yanga wanakunywa supu, kwa akasema Vital'O watawanywa supu Yanga.
stesheni Posta jijini Dar es Salaam. Sikiliza hizi tambo za mashabiki baada ya haya yote kutokea weekend, Yanga kushinda mchezo wake dhidi ya klabu bingwa, lakini pia Simba kwenye mechi yake ya ligi kuu.
Kitambi chake anatuma beseni dogo. Anatuma msemaji wao beseni dogo. Kwa hiyo mtu wa supu wa kwanza yetu ndio kunywa supu.
Endelea kuenjoy. Hii ni YPDS International TV, ripoti kutoka Dar es Salaam.
Tuliwaambia watu kunywa supu ya Simba, tulianza kunywa supu ya ng'ombe. Tukaja supu ya Simba.
Sikiliza hizo tambo.
Kwanza. Lakini ambaye amesema hivi mechi haijaisha. Jumamosi ana mpango kutumia goli 5. Kwa hiyo pale nafikiri barua zake za kuacha kazi zimeshaandaliwa tayari zote.
Alafu unajua yule jamaa anajua kuwa Yanga wanakunywa supu, kwa akasema Vital'O watawanywa supu Yanga.
Kitambi chake. Anatuma beseni dogo. Anatuma msemaji wao beseni dogo. Kwa hiyo mtu wa supu wa kwanza yetu ndio kunywa supu. Tuliwaambia watu kutokunywa supu ya Simba, tulianza kunywa supu ya ng'ombe. Tukaja supu ya Simba, tuwe supu ya Piala. Kwa hiyo Jumamosi Eh?
Sasa APR unacheza naye wapi?
Vitalo. Vitalo. Umeelewa? Kwa supu yao ndio kumaliza Jumamosi. Unajua utamu kizidi na wakati mwingine mambo yanakuwa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mama si shida yetu, mama tumfilisi. Lengo la Yanga msimu huu kumfilisi mama. Wale wenzetu wamechukua 15 jana. Sawa? Mdogo wao kachukua 5. Sisi tumechukua 20. Sawa? Bahati mbaya 20. Sio nataka mpaka kufika msimu nne ishakatika kwenda kibubu chake. Kwa hiyo mwandishi, nikupe jambo moja tu kwamba Yanga pale ambapo tulishia msimu uliopita ndio msimu tunaendelea nao sasa hivi, na kila atakayetia mguu na sisi hatuna huruma naye.
Eh bana tisha. Naruhusiwa kufunga, si ndio?
Unafunga vipi?
Bado nini sasa?
Bado Wazalamu wanakuambiaje? Kunkomwanyani jiradi.
Yaani ukimpiga usimwangalie usoni. Wewe piga tu.
Kunkomanyani Maneno ya kwenu sugu wale.
Jiradi.
Wao walisema ubaya ubwela, leo umekuwa ubaya utamu.
Wale timu hawana.
Sio ubaya ubwela.
Wale ndugu zako.
Ubaya ubwela. Sio ushaelewa sio? Sisi tunasema ubaya ulikuwa mtamu. Sio ushaelewa sio?
Ngoja kwanza. Salumu ndugu zangu.
Ndugu zako wale. Wale ndugu zako wale.
Ndugu zako wewe.
Mimi na ndugu mjini hapa. Mimi ndugu sina.
Ndugu zako jana umewafuata
Wale ndugu zako wale. Waliocheza na Tabora. Wakachukua 15 ya mama jana ya Tabora ya ligi. Maana mama hivi afanya ofa. Tunawaambia kama Tabora wamecheza mchezo ule wakiwa uwani kwao. Wao wamepiga pasi, wamecheza mpira position karibu 80.
Kwanza bwana usishangilie kwa Tabora.
Umeelewa?
Siku kuna moja Wachezaji watano jana hawajacheza.
ndio nawaambia, na hapo ujumbe. Kuna Makambo yuko nje.
Hajatimia, kuna Makambo, kuna Yakuba Soni. Kwa hiyo wale wameenda Muhimbili kwenda kupiga bomu Monchwa.
Alafu Yusufu nimeua. Sasa kazi wanayo. Tunachowaambia wakae tayari mkoa wa Milo, Yanga Afrika. Yanga mabingwa. Yanga yenye kila hadhi. Tunawaambia Chama ataendelea kuwatesa sana.